Sana mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein. Tumekutana tena hapa kwa mara nyingine tena kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Najua yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi katika harakati za kutafuta maisha ya kila siku. Na kama ilivyo ada, leo bado tunaangalia mambo yanayomhusu mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka. Na leo Kidani kimekuja moja kwa moja kumtembelea mwanamke ambaye anafanya harakati nyingi sana, lakini kubwa anachokifanya ni kuangalia malezi ya watoto wetu. Tutaenda kusikia mengi kutoka kwake kuhusiana na kauli hiyo, lakini ni vitu gani hasa ambavyo anafanya yeye kama mwanamke ili kuhakikisha kuwa tuna kizazi salama na salimini kabisa. Tafadhali usiondoke.
Nilianzisha mara tu baada ya kumaliza degree yangu ya social work ya ustawi wa jamii, ambapo kabla ya hapo tayari nilikuwa nina diploma ya ualimu. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye mazingira kuwa karibu na watoto. Nilishafundisha, kwa hiyo nikawa nimeona changamoto ambazo watoto wako nazo. Lakini baada ya kumaliza hiyo ikanipa sasa njia ya ni kwa namna gani naweza kuingilia kwenye zile changamoto na mimi kutoa mchango katika jamii kwamba katika kitu ambacho tayari nimeshakisomea. Kwa hiyo nilipomaliza tu chuo nikaanzisha television program, kipindi cha TV chenye jina hilo hilo la Raising Up Friendship, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni urafiki wa kulea na kukuza watoto, kuweka ile dhana ya mtoto mwenzio ni wa kwako. Na wakati kile kipindi kikiwa kinaendelea, tulikutana na changamoto nyingi sana za watoto. Nyingi, nyingi, nyingi. Yaani unapigiwa simu mikoa mbalimbali, tulikuwa tunazunguka mikoani kama vile sijui kitu gani. Watu wengine wanataka wapate elimu moja kwa moja. Kwa hiyo tukaanzisha pale programu kwanza ya kufanya maokozi ya watoto wanaofanyiwa ukatili, lakini vile vile tukaanzisha programu ya life skills kwa watoto na programs nyingine nyingi. Lakini baada ya kuona sasa vitu hivyo vinazidi kuwepo, ndio ikaona iko haja ya kurasmisha hiyo jina na kulifanya taasisi ili liweze kufanya kazi sasa kama taasisi.
Katika kuzunguka kwenu, nini hasa kiko kwenye jamii ambacho sisi watu wa kawaida hatukioni?
Kitu ambacho kipo zaidi katika jamii ni ukatili, hasa ukatili wa kingono kwa watoto. Na mbaya zaidi ni vitu vingi, mara nyingi hata simu ambazo tulikuwa tunapigiwa na watu ambao ni majirani, labda wanajua katika familia fulani kuna ukatili umetokea ndani ya familia hiyo hiyo na wanaficha.
Baada ya wewe kuipokea ile report kwa mara ya kwanza, ulijisikiaje ripoti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusu ukatili?
Nilikuwa na maswali mengi sana. Kwanza niliangalia pale kwenye 6 juu, alafu nikaangalia hapa chini kwenye 88 kesi ambazo zimetolewa hukumu na zile 2000 ambazo ziko mahakamani. Nikajiuliza hizi nyingine 4000 ziko wapi? Swali langu la kwanza likawa yani kwa mwaka mzima kesi 88. Lakini nikapata tena pia wazo lingine, hivi katika hizi kesi 6000 ingekuwa ni makosa mengine labda ya madawa kulevya, kuhujumu uchumi, kweli ambazo zingetolewa hukumu zingekuwa tu 88, au kwa sababu watoto hawana sauti na hakuna mtu ambaye anaona haja ya kuona kwamba hebu tu push. The issue ni kwamba issue ambayo mimi ilikuja pale moja kwa moja kichwani, kweli watoto hawana sauti na hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na kuona kwamba kuna haja. Bila wakati huo jamii hii inasahau kwamba mimi leo nipo kwenye position kubwa, watoto wangu nawalinda sana, watoto wangu watasoma vizuri, watakuja kuwa labda watu wa maamuzi, watakuja kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini jamii ambayo watakuwa iko chini yao, wafanyakazi wao, hata mlinzi wake getini ni mtu ambaye amechoma moto labda vidole hana, alafu hajapata haki, hajapata justice, au ni mtoto ambaye alibakwa, mwanamke ambaye alibakwa, ndio unategemea labda huyo ndo aje kuwa house girl wako, aje kuwa mpishi kwenye hoteli ambayo utaenda kula, hana utu. Yani na anajua kabisa nilifanywa hivi alafu hakuna mtu ambaye alijitokeza kufanya chochote. Hao ndio watu ambao tunawatengeneza katika jamii yetu. Kwa hiyo hawa wasipo hilo swala lisipokugusa wewe Sauda leo moja kwa moja, yani litakugusa tu, utapishana naye barabarani, utakutana naye dukani, atakuja kukuajiri au utakuja kumwajiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa nilipata maswali mengi alafu nikajiuliza kama sijui kama ninachokiona mimi labda kwa sababu mimi niko karibu sana na watoto hao, na sidhani kama ninachokiona mimi na Kila mtu kwenye jamii hii anakiona. Kuna mtu aliniuliza pia, Hilda, unaongea watoto 6,000, mbona ukiangalia population ya Tanzania watoto 6,000 ni wachache? Naambia 6,000 wamwage hapo papu, tukutane nao na hasira zao. Wamesha, tusiongelee leo wana miaka 3, 4, 5, 6, tuongelee baada ya miaka 10, 20, wana miaka 30, 40, wana nguvu tayari, wanataka kuturevenge sisi ambao hatukuweza kutetea haki zao. Watu 6,000 tu ni wengi sana, wanaweza wakafanya tukio kubwa sana na tukajishangaa. Mnajenga barabara wanabomoa, mnajenga daraja wanavunja, si nyinyi hamkuwalinda? Kwa nini waone umuhimu wa maisha? Kwa nini waone umuhimu wa heshima, utu, sijui uzalendo? Why? Wakati hatukuwapa hiyo nafasi.
Umesema mtoto sisi hawana watu wa kuwasemea ama hawana watu wa kuwatetea, lakini kwenye jamii kuna wamama, kuna baba. Mtoto hatoki tu out of the blue, mtoto anazaliwa na baba na mama. Unataka kuniambia katika jamii zetu baba na mama wamekosa namna bora ya kukuza watoto wetu mpaka wanakumbwa na ukatili huo, ama ni nini?
Kwa bahati mbaya sana ni kwamba hata acha tu kulinda, lakini kesi ikitokea ya mtoto amefanyiwa ukatili na baba mdogo, ni baba na mama wataificha hiyo kesi na hawatapeleka hiyo kesi mahakamani au watahakikisha hiyo kesi haipo. Lakini ni baba na mama, kama hata kama ni jirani ana pesa, ndo atapokea hizo pesa. Tumesikia wamepokea pesa, wamepokea mikufu ya dhahabu, wamepokea ng'ombe kuzima hizo kesi. Kwa hiyo utakuta wale wazazi, wale watu ambao ndo walitakiwa kuwa walinzi, na wenyewe wanaungana na wale wafanya ukatili kuficha hayo matendo. Kwa hiyo nafasi ya baba na mama ni kama, mimi naweza kusema ni kama inapungua linapokuja swala la ulinzi wa mtoto. Jukumu letu kubwa tunaloliona ni kwamba tumeshaleta watoto duniani, alafu kuna vitu vikitokea tunaweza tukazificha. Tumeshuhudia ndoa za utotoni, ni nani wanaoozesha watoto? Kwa hiyo kuna haja ya sisi wazazi kujitafakari upya, kuona iko haja ya kuwalinda watoto wetu. Swala sio tu kuwaleta duniani, lakini tunawaleta duniani kwa nini? Yaani kwa nini mtoto yuko duniani alafu unashindwa kumlinda akiwa na miaka 3, 4, 10, 11, 12?
Swala ni mtoto kufanyiwa ukatili. Anayefanya ukatili ni mtu mzima. Unafikiri elimu iende kwa mtoto ama iende kwa mtu mzima ambaye anamfanyia huyo mtoto huo ukatili?
Elimu iende kwa jamii nzima. Kwa sababu kwa sasa hivi, kwa sababu ukatili kwa watoto unafanywa kwa watu wazima kwa watoto, lakini vile vile unafanyika kwa watoto kwa watoto. Ubakaji, ulawiti unafanyika watoto kwa watoto kwa watoto. Ni mara ngapi tumeona mashuleni watoto wamekamatwa wanalawitiana? Ndio, labda huyo anayemlawiti mwenzake labda naye alishafanyiwa naye anatafuta sehemu ya kujaribia, lakini elimu hii iende kwa kila mmoja. Watu wazima wawe ni mabalozi, watoto waambiwe kwamba ukatili upo na waambiwe pia ni namna gani wanaweza kujilinda na vitendo hivyo vya ukatili. Kwa hiyo iende kwa kila mmoja, na kwa sababu mtu yoyote unayemuona anaweza kuwa ni mkatili na kumfanyia mtoto ukatili.
Zamani hizi stori hazikuwepo, watu tulikuwa tunaishi maisha fulani ya amani, na wewe ulianzisha kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Hilo bado lipo?
Halipo. Yani kwa sasa hivi mimi hata nikiongea na wazazi namwambia ni wewe, hata wewe mwenyewe usijiamini sana kwa mtoto wako, kwa sababu siku hizi stress za maisha ni nyingi. Unaweza ukakasirika ukajikuta umempiga vibaya sana mtoto wako, yani kiasi kwamba humfunzi, hata unaweza hata ukampotezea maisha. Kwa hiyo hata yani usimwamini mtu yoyote kwa mtoto, na tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari. Kama mtoto anaenda shule, kama mtoto anaenda shule, ni lazima ujue kwamba anachukua labda na school bus. Jua kwenye hilo basi la shule kuna dereva, kuna mwalimu wa kumwangalia mtoto wako, arudishwe, aletwe. Basi at least hao watu wawili, labda mwalimu wa kike na huyo dereva wa kiume, wakikubaliana kumbaka huyo mtoto huko kwenye gari, ujue hiyo sasa ilipangwa hadi ilikuwa ni lazima itokee. Tumeshuhudia watoto wengi miaka 3, 4 wamebakwa au kulawitiwa kwenye magari tu kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuangalia. Lakini kwa sisi, mtoto wako akija kuchukuliwa, usikubali kumtoa bila kujua kwamba kuna nani anamwangalia mtoto wangu kwenye basi, anarudishwaje bila mwalimu? Kwa mfano, ni lazima wazazi tuhoji. Wazazi tusione tu kwamba vitu vitajiendesha vyenyewe. Sisi ndo tunatakiwa kupaza hizo sauti, tuwasemee watoto wetu, kwa sababu hatuwasemei matukio mengi yanatokea.
Lakini kuna watoto wengine hawapandi hizo school bus, wanapanda daladala au wanatembea kwa miguu kutoka nyumbani kuelekea shuleni. Hao tunawalindaje?
Mzazi, kama kweli mtoto wako ni yani miaka 4, 5, 6, at least mpaka 8, yani ni vizuri mkakubaliana baba na mama kutenga muda, mtu atenge muda, peleka mtoto wake, kwa sababu katika hizi kesi Sauda, watoto wanakamatiwaga hapo njiani wakati anaenda kupanda basi, wakati wa kwenda au wakati wa kurudi. Kuna wengine hawafiki shule.
Kuna kasehemu tu, kuna watu wenye nia ovu ya kuharibu watoto, wanawavizia, wanajua hapa ndo njia yao, wanawakamatia hapo, kuwaingiza kwenye majumba mabovu au kufanya vitu vya ajabu vingi vingi vingi. Peleka mtoto wako shule, tenga muda, kamchukue mtoto wako shule, mrudishe nyumbani, kwa sababu hicho ndo ambacho umeweza kukileta duniani. Hiyo ni kazi. Mimi huwaga mara nyingi nawaambiaga wazazi, malezi ni kazi full time job, yani ni kazi ya uhakika kabisa. Unaamua kuwa mzazi, basi ujue kwamba hiyo ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo ni jukumu sasa la baba na mama kusaidiana kwenye hiyo kazi, iwe kweli ni jukumu lenu wote. Kama ni biashara, mnafanya biashara. Na wafurahia sana wale wamama ambao unamkuta anauza mihogo, sijui sambusa, amekaa pale na mtoto wake. Wale wamama ni wana akili kuliko wale ambao wanamwachia jirani nyumbani. Kwa hiyo kila mtu alibeba hilo jukumu la malezi ya mtoto wake moja kwa moja, na aone kwamba iko haja ya kuhakikisha kwamba mtoto wake analindwa kwa namna moja ama nyingine, na yeye mzazi ndo mlinzi namba moja wa mtoto wake.
Wewe unafanya hivyo?
Nafanya.
Ratiba yako sasa ikoje? Yaani tupe ratiba yako tuone ni nyepesi kiasi hicho.
Ratiba yangu si nyepesi kwa sababu ratiba yangu sio nyepesi kwa sababu labda nina safari nyingi, muda mwingi nakuwa labda kwenye mikutano, lakini kwa kile kipindi ambacho niko nyumbani, kwa mfano, siondoki nyumbani kabla watoto wote hawajachukuliwa. Mimi na watoto watatu, mmoja yuko anaingia form 4, mwingine yuko la 5 anaingia la 6, na mdogo ambaye ndio yuko chekechea. Kwa hiyo hawa wadogo wawili siondoki bila wao kuwa wameondoka kama niko nyumbani. Kwa hiyo nikiwa kama ni mkutano ambao ni lazima mimi, yani mimi naweza kupangia muda, nitaupangia kuanzia saa 4 ili nihakikishe watoto wote yani nimpeleke kwenye basi, niwaogeshe, whether yule mkubwa kuhakikisha yuko vizuri, yani umeelewa, ameamka mapema, nimemweka vizuri, lakini huyu mdogo ni lazima nimuogeshe Sauda. Ni lazima nimuogeshe asubuhi, ni lazima kama niko nyumbani, ni lazima nimuogeshe, ni lazima nihakikishe nimemvalisha, nimempa uji. Sio kwamba mimi ndio mama bora kuliko mama wote. Kuna mahali unaweza kukuta mtu unakosea kama binadamu, lakini nakuhakikishia kwamba kuna vitu ambavyo ni lazima nifanye mwenyewe. Nikiwa nimesafiri sina namna, ikiwa imeshindikana sina, na hata watoto wenyewe wanaelewa. Tuna safari ya wiki ijayo tumeshaambiana toka wiki 2 zimepita kwamba nitasafiri. Kwa kila mtu anakuwa anajiandaa. Kwa nini tunawaaga waume zetu au wake zetu mapema na tunaona kuna haja ya kuaga kwa mfano waume zetu mapema, lakini hatuagi watoto wetu? Anashangaa tu na mabegi, hey, ndio wanasafiri tayari. Ile pia hujamtendea haki mtoto wako, anahitaji kujua. Lakini pia wazazi tupate huo muda tuangalie watoto wetu vizuri tu, pale wakati unamuogesha mtaongea mambo mengi, wakati unamvalisha utaona vitu vingi, utaona kama ameumizwa kwenye ngozi, utaona kama amefinywa vibaya, yani unajua vile, yani utaona. Na tusiogope kuhoji, mtoto mbona amerudi yuko hivi, kwa nini? Kama ameanza kuumwa shule, shule ina jukumu la kumwambia mzazi mapema, mtoto ana homa, labda tumempa dawa fulani. Ukiona mtoto amerudi ana homa halafu shule haijakupigia, hoji, kwa nini mtoto amerudi ana homa? Ina maana mchana wote hamkuniambia, nimechelewa kurudi, yani hivyo hivyo.
Unazungumzia kwenye shule ambazo kuna watoto wachache darasani. Kwenye shule zetu sisi za serikali watoto kiasi ni wengi. Mwalimu kumonita mtoto mmoja mmoja kiasi na wawia ngumu. Wale watoto tunawawekaje? Yaani usalama wa watoto ambao shule zao si hizi za ki English medium ukoje hasa?
Unajua mimi nimesoma kwenye hizo shule jamani. Uwe mzazi una ukaribu gani na mwalimu? Mzazi ukiwa na ukaribu na mwalimu, hata awe shule yenye wanafunzi wengi kiasi gani, atamjua mtoto wako, atamfuatilia mtoto wako. Mimi nimesoma ualimu, nimefundisha shule ya serikali, atamjua mtoto wako, atamfuatilia mtoto wako, atakuupdate, na kama ukiwa uko unapokea positive. Shida ni kwamba kama haufuatilii na yeye hato kutafuta, tafuta wewe, hakikisha una namba, uko darasa la 3, hakikisha una namba za walimu wa darasa la 3, wajue kwa majina, kawafuate, waambie mimi mtoto wangu amekuja yuko darasani kwako, naomba tushirikiane. Haikupotezei muda, wala haupotezi chochote. Kama sisi tuna wale wenye wa shule zile nyingine, mtu anafunga kabisa safari, naenda kuonana na walimu wa mtoto wangu. Kwa nini wewe usiende? Mimi wewe ukija kwangu kama mzazi, mimi hata kama nikiwa busy nikiona simu yako najua huyu ni mzazi wa fulani, anataka kumuulizia mtoto wake.
Anataka kumuulizia fulani.
Hata nikiona kuna kitu labda mtoto wako amebadilika tabia, mimi nitakupigia moja kwa moja, nimeona kuna hiki na hiki, tuongee na mtoto. Lakini kama tukiwa wabishi, hatuendi, tunaona sio jukumu letu, hakuna mwalimu basi atakufuata. Tutaanza kutafuta wazazi wangapi. Diary zenyewe huku shule hatuna. Lakini kama wewe ukitaka simu, namba yako ya simu mwalimu wa shule ya serikali awe nayo na akupe matokeo na updates za mtoto wako, Sauda, inawezekana.
Wakati unafundisha huko kwenye hizo shule, nini hasa ulikuwa unakiona ni tofauti na wanafunzi wanaosoma katika shule za kawaida?
Ni ufuatiliaji. Yaani kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiona ambacho kipo kwenye shule za serikali ni wazazi ufuatiliaji. Na ile sijui wazazi wanakuwa kama wanajilinda. Ukimwambia mtoto wako ana kitu ni huko huko shule, nyumbani hakuna. Ukimwambia labda mtoto wako amebadilika hivi, nyinyi ndio mmeharibu watoto wetu. Hizo ni nyingi sana sana sana. Au kuna tatizo limetokea kwa mtoto liwe zuri, yani kuna kitu kimetokea kiwe kizuri kiwe kibaya. Wazazi ukiita wazazi 10 watakuja watatu, wengine hawaoni haja ya kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo ndo tofauti. Lakini shule hizi zingine, yani wazazi wanakuwa kidogo wana umakini, sijui ni kwa vile wanatoa ada kubwa,
Wanatoa hela nyingi.
wanaona kuna haja ya kufanya ufuatiliaji. Lakini ukweli ni kwamba shule hizi za serikali ambazo sisi wengi tumesoma na tulikuwa tunaona wazazi wetu wakiwa wanafuatilia miaka hiyo, anafuatilia madaftari yako, anaenda shule kuuliza mbona hapa kuna nini. Walimu wanashirikiana tu vizuri. Na mimi wakati nafundisha nilikuwa nashirikiana na wazazi ambao walikuwa wanataka ushirikiano, na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwasiliana kwa sababu tu alikukabidhi. Yani mtu wewe kila mtu anataka nikabidhi mtoto wako, nitakuangalizia mtoto wako.
Ukilinganisha matukio yanayotokea mijini na vijijini, hali ikoje?
Matukio yote yanafanana. Yaani sasa vijijini na mjini, unajua sasa hivi
Kwa wingi yanafanyika wapi hasa?
huku mjini kwa sababu yanaripotiwa zaidi, vijijini hayaripotiwi sana, na ndio maana tunaweza tukasema vijijini ni machache. Lakini tukiongelea swala la hizi familia mchanganyiko, zile extended family kukaa pamoja, kama vijijini wanakaa hivyo zaidi kuliko mjini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watoto wanaobakwa vijijini na kulawitiwa, wewe tufanye tu hii sijaitoa popote, naisema tu kutokana na uzoefu. Unaweza kaona watoto wanaobakwa na kulawitiwa vijijini ni wengi kuliko mjini, ambako huku mjini wengi mtu mmekaa familia baba mama na watoto wake, lakini kule vijijini wote tuko kwa babu, wote tuko kwa bibi, tuko kwa mjomba, yani kule ni hiyo ni nyingi. Na tukiangalia vitendo vingi vya ukatili vinavyofanyika ni kwamba kwa mfano ubakaji na ulawiti, watu wa kwanza ni wale watu wa karibu, wale wanaokaa pale pale na mtoto. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa sababu kule vijijini vitu vinaisha kimya kimya, watu ufuatiliaji ni mdogo, utandawazi sio sana, wengi kule hawana simu hizo za nini. Kwa hiyo lakini kuna nishawahi kupata simu vijijini, mtu amefuatilia, ameona kabisa huyu babu anabaka. Amefuatilia akaenda kwenye nyumba kuna katundu akarekodi na kasimu kake, japokuwa kalikuwa ni kadogo, akatutumia, tukapata na ushahidi. Kwa hiyo hadi huko vijijini naweza nikasema ni wawe makini pia zaidi kuliko huko mjini ambako watoto wana taarifa zaidi, watoto wanaona kama vipindi kama hivi, wanaelimishwa zaidi, mabango yako mengi kuliko kule ambako watoto hawana taarifa. Mtu anaweza akawa anafanyia ukatili hajui kwamba huu ni ukatili, anaona ndio mfumo wa maisha.
Tunapeleka wapi watoto wetu? Kwa sababu shuleni ambako tunategemea wakapate hizo elimu sio salama. Kwenye sehemu za dini pia sio salama. Yaani tumekuwa tunaishi kwa wasiwasi. Tunafanyaje?
Kwanza tuwajenge watoto wetu katika namna ambayo wataweza kwanza kujilinda wenyewe. Na ndio maana sisi hata kwenye programu zetu nyingi, kazi zetu nyingi tunazozifanya na watoto ni ile ya kuwafanya watoto waweze kujilinda wenyewe. Tuna kampeni moja inaitwa Sitanyamaza Nitasema, Ukatili Unaua Ndoto za Mtoto. Yaani tunamwambia kabisa mtoto usinyamaze. Yaani ukiona hata mtu akiwa anakuangalia tu vibaya, usinyamaze. Sio kwamba uwe na tabia mbaya, uwe rude sijui, uwe na, lakini toa taarifa, vunja ukimya. Yaani ukiona kitu chochote ambacho unafanyiwa, unajiona kabisa mbona sijafurahia, usikae kimya. Nenda katoe taarifa, whether kwa mzazi au kwa mlezi au ni mwalimu unayemwamini, mtu yule ambaye unaona huyu atakaa atanisikiliza, mwambie. Hadi unapita njiani ukikutana na polisi, umeona wenzako labda kuna mtu amewakamata ameweka pale, usimwogope polisi, ni mtu, ongea naye, mwambie mbona kuna kijana pale anawachukua wale watoto anawapeleka wapi, sijui hawaendi shule. Nenda katoe taarifa, kwa sababu hicho ndio kitu pekee ambacho tunaweza kuwajengea watoto wetu. Watakuwa salama, wataweza kujilinda, lakini vile vile watajua kwamba kuna ukatili. Yani kuna vitu, sio vitu vyote vinavyofanyika ni vitu vya kawaida, ukatili upo. Lakini vile vile kwenye programu yetu ya Life Skills ambayo tunaitoa kwa watoto, tunafundisha sasa hiyo elimu ya maisha, kujitambua, kuelewa na saini mbalimbali hizo za ukatili, lakini kujua matumizi sahihi ya fedha, matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, vitu vingi vingi ambavyo mara nyingi wazazi hawaambii watoto, tunawafundisha ili waweze kuvijua, wavifanyie kazi, kwa sababu vingi vinaweza kuwaepusha na hayo masuala ya kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Mpaka sasa tangu umeanza kufanya hizo miradi mbalimbali, manufaa ni yapi? The outcome.
Tumegusa watoto wengi sana. Outcome ni kwamba tumegusa watoto wengi. Kuna watoto ambao wazazi wao huko wanajua ni watoto wa RUFO. Yani tuna clubs tofauti tofauti ambazo tuna ambassadors tofauti tofauti ambao tayari wameshakuwa wakubwa, wengine waliingia wakiwa na umri mkubwa kidogo, wengine waliingia wakiwa darasa la 3, sasa hivi wako darasa la 7, tayari wako informed, huko waliko ni mabalozi. Lakini vile vile tumefanya maokozi ya watoto wengi ambao wengine wameshatibiwa, wamepona. Tuna kesi ambazo tayari tumeshapata haki, japokuwa zinazunguka sana, kesi inakaa miaka miwili mitatu, lakini at least tunaona kwamba kuna kitu tumefanya. Lakini kikubwa tumetoa elimu kubwa sana. Tumetoa elimu kubwa kwa kupitia vyombo vya habari kama tunavyofanya sasa hivi, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa kuipita mashuleni. Tuna zile dialogues za community dialogues ambazo tumekaa tumeongea na jamii nyingi ambazo zilikuwa hazioni haja ya kufanya ulinzi wa mtoto. Sasa hivi ni mjadala, yani kuna mjadala tuwalinde watoto, tuwalinde watoto, kitu kikitokea watu wanaripoti haraka, wataficha ushahidi. Sasa hivi watu wanaanza kuripoti, wanasema wataficha ushahidi, fanyeni haraka, ni vitu vya namna hiyo. Kwa mafanikio kwetu sisi tunaona ni makubwa sana.
Mtu sasa akitaka kuripoti ama kujiunga kwenye hizo klabu mbalimbali, nini hasa mnazingatia? Vigezo ni vipi?
Kwa mtu ni mtu yote anaruhusiwa kuwa balozi wa kupinga vitendo vya ukatili. Kila mtu kwa namna yake, awe tu na nia njema, nia kweli ya kulinda watoto, kwa sababu kuna wengine, kwa mfano tunaenda labda kufanya midahalo mashuleni, labda tutaenda na mtu kwa tunahitaji anayekwenda pale awe kweli ni mlinzi wa mtoto. Wengine wanatafuta fursa za kuwa karibu na watoto ili waweze kuwafanyia ukatili sasa kwa ukaribu.
Mtamjuaje?
Tutawajua kwa sababu kwanza sisi tuna safeguarding policy yetu. Ukija ni lazima utasign. Tukikuona na dalili yoyote, kwa mfano moja kwenye safeguarding policy yetu, wewe kama tu ukija kwenye program zetu hauwezi tu kupiga picha na simu yako alafu ukaondoka na hiyo picha. Tukikuona tu tunajua unapeleka wapi hizo picha. Picha zote tunataka kama tunatafuta concept ya picha kutoka kwa wazazi, basi hizo picha zitapostiwa kwenye kurasa zetu za, basi kachukulie huko kwenye kurasa zetu za mitandao labda au kwenye website, lakini sio wewe unampiga tu kila mtoto picha unaweka mapozi na yani utaanza why unataka kuwafundisha nini watoto? Kwa hiyo ukisha saini hiyo safeguarding policy, utapitia kwenye training zetu, tutaangalia maswali yako unayouliza, tutaangalia unataka kuwa karibu kiasi gani na watoto, kwa nini, yani vitu vya tunafanya kabisa upembuzi yakinifu kiasi kwamba tukikupeleka kwa watoto wetu tunakuwa na uhakika kabisa ni mtu, watoto watakuwa salama.
Kwamba wewe ni mtu salama.
Lakini vile vile hatuwezi kumpeleka mtu mmoja kwenye program. Tutampeleka kama wewe ni wa kiume, kuna wengi wanatakaga kuvolunteer kwetu. Ukija wewe ni wa kiume, utatafutiwa na mwingine wa kike, whether awe mwenyeji au volunteer mwenzako. Kwa hiyo haturuhusu mtu mmoja kwenda, kwa sababu tukiamini kwamba lazima sisi wenyewe kwa wenyewe pia tulindane. Wewe unafanya nini na mtoto na mimi ni lazima, hatutegemei tukukute kwenye inbox na mtoto kwa namna yote. Yani kuna simu maalum ya kupiga kama mtoto ana shida. Mtoto akitaka kuongea na wewe ataongea naye kwa kupitia ile simu maalum. Tumeshuhudia vitu vingi Sauda, kuna vitu vingi watu wanatumiaga fursa.
Yaani unajua kwa nini nacheka? Naona hata sisi wenyewe ambao tuko kwenye hizo harakati pia ni kama hatuaminiani. Yaani ni kwamba mtoto yuko katika mazingira ambayo ni magumu sana hasa. Hata sisi ambao tunaenda huko katika kupambania hizo harakati pia bado tuna mashaka.
Wewe hujaona watoto wanabakwa makanisani, misikitini? Ni sehemu ambazo tunaamini yani hapa unajua zamani mtoto akienda msikitini si unalala unasema yuko kwa Mungu. Umeelewa? Lakini siku hizi wanabakwa huko, wanalawitiwa huko. Kwa hiyo tukisema kwamba shuleni kuna walimu wanatia mimba watoto, primary, sekondari. Kwa hiyo tukisema kwamba tuna na kuamini tu wewe wapeleke nyumbani. Yani sisi wewe mzazi mlete mtoto wako kwenye program, mzazi njoo mchukue mtoto wako kwenye program. Ukiona kwamba hutaki, una bodaboda wako si bajaji wako, atupige tu simu, sitakuja mimi, atakuja bodaboda wangu, tunajua mzazi umeruhusu. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba watoto wakiwa RUFO wako kwenye mazingira yote salama kabisa.
Teknolojia kidogo inachangia watoto wetu kuwa watundu kidogo au kujua mambo mengi ambayo hata mzazi hauyajui. Tunafanyaje? Na sisi ndio tushapitwa na wakati. Tunafanyaje na ndio tunaelekea huko huko kwenye hizo teknolojia zaidi?
Teknolojia imekuwa ni changamoto sana. Kama unavyosema, watu hata wa umri kama wetu, sisi hatuijui teknolojia kama watoto wetu wanavyojua. Na imekuwa ni sehemu ambayo ina mafunzo mengi, na kwa bahati mbaya sana wazazi wengi, haswa wale ambao wanaweza kupata hizo teknolojia, wanaona hiyo ndio sehemu pekee ambayo mtoto wake atatulia. Kwa hiyo nitamnunulia simu, nitamwekea internet, nyumbani kuna wifi, mtoto anaachiwa hapo. Tunawaamini watoto wetu, hatujawapa elimu yoyote kuhusu teknolojia. Yaani sisi hatujawaambia ni nini tunatamani wafanye. Unampa tu simu, mtoto akishaiona akisema wao, ameshaichukua, ameshaingia huku na huku, tunabaki tu sina. Anajua huyu, anajua, ndo tunaishia hapo.
Mwanangu anajua sio?
Unaona, ni shida. Kwa hiyo tuwaandae watoto wetu kabla hatujawapeleka huko. Unajua mzazi ni, hata mimi ni mzazi. Kitu cha kwanza ambacho sifa kubwa ya mzazi ni kumwamini mtoto wake. Mwanangu hawezi kufanya kitu tofauti. Ndio maana tukija tukiambiwa mtoto wetu amefanya kitu tofauti, tunashangaa, inawezekana. Tunakataa kwanza. Haiwezi, mwanangu hawezi kufanya hivyo. Na mpaka uhakikishe labda mtoto wako mbona anaingia kwenye site mbaya, na wanajua kuzificha, wanajua nini, mpaka siku uje kuona ndo unasema kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli. Kwa hiyo hiyo imani tuliokuwa nayo kwa watoto wetu si mbaya, ni nzuri, kwa sababu hata watoto wanatakiwa wanataka kuoneshwa, kuaminiwa, lakini tuwaaminishe kwenye kitu ambacho tulishawafundisha. Yaani wewe ongea naye tu, mwambie uzuri, si wanafundishwa huko shule. Ongea kwa lugha ya kibaba, ongea kwa lugha ya kimama. Uzuri wa utandawazi, uzuri wa teknolojia, ubaya wa teknolojia. Unategemea yeye afike wapi? Hiyo haina haja ya kuandikiana notes, haina haja ya kufanyia mtihani. Ni elimu ya dunia, elimu ya maisha ambayo wewe mzazi unampa mtoto wako ili aweze kuishi humo. Yaani mategemeo yenu yote yafikiwe. Ukweli ni kwamba watoto wetu wanajua vitu vingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ukikaa na watoto au kwenye mitandao au kwenye hiyo sijui ndo huo utandawazi, sijui ndo internet. Wanajua vitu vingi, wanajua watu ambao hujawahi kuwaza kwamba watawajua. Kwanza ni nje ya umri wao. Lakini mimi kwetu na simu na kuna wifi siku nzima, nitatafuta nini sasa? Na hakuna mtu anayemonitor. Mzazi ukiweka tu wanajua, ukiweka sijui parental guidance wanajua kutempa watoto. Kwa hiyo ukishamwachia, umeweka hiyo umezuia si vitu gani, akifungua leta simu yako nione, anafunga. Kwa hiyo pia jiulize, hivi ni lazima mtoto wangu aingie huku? Nataka nini? Yani kwa nini labda, kwa nini mtoto wangu awe na simu ya namna hiyo? Kwa nini awe na hiyo laptop? Tunataka ajifunze nini? Je, umempeleka kwenye hub za technology? Kuna hub siku hizi, kuna sijui jenga hub, sijui kuna nini. Umempeleka huko ili akajifunze hicho ambacho wewe unawaza, au tunamwacha tu, tumempa gadgets, tumempa vifaa, hatujampa maelekezo ya nini afanye. Atafanya kile ambacho anajadili shuleni, kile ambacho wanaongea na wenzake, atafikiria, akikuangalia hivi Google tu mwanamke wa umri huu anafananaje? Yaani umenielewa? Anaingia kwenye sites ambazo kwa hatuwapi miongozo, tunawapa vifaa, hatuwapi miongozo, hatuwapeleki kwenye hayo maeneo ambayo yatasapoti hivyo vifaa, na hiyo pia ni shida.
Okay. Unafikiri kuna haja ya sisi sasa wazazi kuwa wawazi kwa kutamka maneno kabisa, kuongea na watoto wetu tangu wakiwa na umri mdogo?
Usipotamka, kuna mtu atatamka kwa namna anayoitaka yeye. Mdogo wako anamuita anko njoo, haujamwambia kuhusu afya ya uzazi, atamfundisha kwa namna anayotaka yeye, kwa faida zake yeye. Mwambie kile ambacho wewe unataka mtoto wako asikie. Unataka mtoto wako ajue nini? Mwambie kwa lugha yako ya kizazi ili aweze kujua kile kwa aweze kukijua hicho kwa namna ambayo itamlinda na kuenda na kukijua kutokana na umri wake. Anapozidi kukua muongezee. Ukitaka aambiwe na shule, shule wanafundisha, lakini yani hawatoenda nje ya syllabus. Wewe sasa uijue syllabus ya mtoto wako kuhusu mambo hayo unaotaka ajue, ili umfundishe kile ambacho unaona hakipo pale.
Kuna haja ya sisi kurudi katika karne hizo za nyuma ambapo mzazi wa mwenzio ni wako ama mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kuna haja ya sisi kurudi huko?
Ndio maisha yanavyotakiwa kuwa. Tunatakiwa kurudi huko. Tunatakiwa turudi kule ambako mimi nikimuona mama yake Sauda Naogopa, siwezi kufanya chochote. Sasa hivi nimemuona mamake, yani namuona kama vile yeye unaye vipi?
Kama mama snitch.
Yeah, yani tena unaweza hata mtoto akikuona tu ni mama wa jirani, yani anakuona kama kauzibe fulani. Lakini enzi zetu ukimwona mama wa jirani una behave kwanza, kama ulikuwa unaongea vitu vibaya, yani unaweza hata ukamuomba samahani mama yule.
Unakimbia.
Kwa hiyo tunatakiwa kurudi huko kama inawezekana, tusirudi nyuma kwa upande wa teknolojia, lakini turudi nyuma kwa ile misingi yetu ya malezi ambayo tulikuwa nayo zamani. Ni misingi mizuri sana, na wote tukiwa na nia njema, mimi nitamlinda mtoto wako na wewe utaweza kumlinda mtoto wangu.
Unafikiri kwa nini mama huwa anapewa jukumu kwamba wewe huyu mtoto ameharibika kwa sababu yako? Yaani mkiwa mule ndani, hata kwenye maisha tu ya kawaida, baba anaweza kukwambia huyu mtoto hizi tabia mbaya akakufuata wewe.
Naomba nilijibu kama mfeminia kidogo, na kaufeministi ndani yangu. Hiyo ni mtu mfumo dume. Wanaume wapendage kubeba lawama.
Sio kwa sababu mama ndio anatakiwa kulea mtoto.
Kwenye swala la Sauda, kwenye swala la malezi ya mtoto sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya baba na mama. Jamani, mama kazi yake ambayo ni ya kwake peke yake, kubeba lile tumbo ambalo pia inahitaji ushirikiano wa baba, Ni kubeba lile tumbo na kuja kunyonyesha, ambapo pia hapo inahitaji baba ashiriki. Ashiriki kwa kumpa amani, furaha, ahakikisha amekula vizuri, ahakikisha amemsaidia majukumu mengine. Kwa mfano mama yuko, unataka mtoto wako anyonyeshwe vizuri, msaidie mama baadhi ya majukumu, mpikie chakula, ili aseto mtoto wako anyonye vizuri, aweze kuwa na afya bora. Sawa, eh? Lakini pia unapoona tabia zinabadilika, yani wewe baba unatakiwa kuhakikisha huyu mtoto, je, anakwenda vile ambavyo mimi na mke wangu tunataka? Ukisema unamwachia mama, mama naye siku hizi wanawake pia wana dreams zao, wana career, wana biashara, wana nini. Kwa nini tusifanye hii kazi kwa pamoja? Akiharibika, ukisema ni wa mama peke yake, huyo mtoto amebeba jina lako. Yani mimi ni Hilda Mgaja, ni jina la baba. Mimi nikiharibika, jina ambalo linakuwa linaharibika ujue ni la baba. Mimi jina la mamangu hata sidhani kama watu wanalijua, lakini watu wanamjua baba yangu kwa sababu natumia jina la baba. Kwa hiyo baba, tuachane na hiyo mifumo dume jamani, hatutaweza kuwasaidia hawa watoto. Tuhakikishe kwamba tunashirikiana kulea watoto. Mtoto ana tabia mbaya, tumkanye pamoja na wote tuwe na lugha moja. Kama tumesema hatutaki mtoto wetu labda atumie simu, wote baba na mama, mmoja akimpa tunaanza kuulizana, mbona tumekubaliana mtoto asitumie, kwa nini umempa? Mbona tulisema mtoto asiende pale, kwa nini amekwenda? Lakini pia wamama tukubali kushirikiana na hawa baba, tuwashirikishe, tusisubirie tu pale kwamba mtoto, yani wewe nitakuja kukusemea kwa babako. Mtoto aone kabisa kwamba wote hawataki, wote hawataki ni tabia mbaya, sio mama anataka lakini baba ndo mkali zaidi. Hiyo haitatusaidia.
Kwa kumalizia, nini sasa kifanyike tuwe na amani, wazazi waendelee kuzaa, hizi story tusizisikie, watoto waishi mazingira mazuri, lakini pia watu wafanyeje kukufikia wewe katika taasisi yako na hizo program mbalimbali ambazo unafanya?
Watu tunachotakiwa kukifanya tuone kwamba kila mtoto ana mchango kwangu, kama sio leo kesho. Yani awe labda mtoto aliyezaliwa Shinyanga, si mimi hata sijamuona, lakini ule mtoto akilindwa, akikua, akilima mahindi, yale mahindi atakuja atanifikia mimi, nitanunua unga. Umeelewa eh? Kwa hiyo kila mtu aone kwamba kila mtu ana thamani. Kila mtu ana thamani popote pale alipo. Kwa hiyo amlinde. Asipokuja kumsaidia yeye hapa, atakwenda kusaidia ndugu zake sehemu nyingine. Tunategemeana. Kwa hiyo tusipowapa ulinzi huo watoto, itakuwa ni ngumu sana kupata yale mahitaji yetu, itakuwa ni ngumu sana kuishi kwenye dunia salama, kwa sababu sifa moja ya mtu ambaye amefanyiwa ukatili, asiposaidiwa vizuri, ana ile hali ya kutaka kuja kulipa kisasi. Ni lini atalipa kisasi? Kwa nani? Hatujui. Anaweza akamtesa mke wake, akamtesa mume wake, anaweza akatesa nchi tu, mnaweka mipango yenu hivi, anakuja tu kuvuruga. Si ameweza kufika huko kwenye hizo position. Kwa hiyo tuwalinde watoto tukiamini kwamba wataweza kuja kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, na wataweza kusaidia taifa na dunia kwa ujumla. Lakini ili kutufikia, kwanza kabla sijasema kuhusu kutufikia, ningependa kuwakaribisha pia ambao wanatuangalia. Tuna kwenye kampeni yetu ya Sita Nyamaza Nitasema, ukatili unaua ndoto za mtoto. Ni kampeni ambayo inamtaka kila mmoja awe balozi kwenye hiyo kwa ajili ya kumlinda mtoto kwa namna yake. Wewe ni mwalimu, mlinde mtoto. Wewe ni kondakta, mlinde mtoto. Wewe ni mlinzi, yani mlinde, mlinde, mlinde mtoto, alindwe na kila mmoja. Unaweza ukatupata kwa kupitia ukurasa wetu wa Instagram, kama wapo Instagram ni rufo_tz, Sijui RUFFO_TZ au Facebook Raising Up Friendship Foundation. Ukiandika Rufo yatakuja majina ya Raising Up Friendship. Nawakaribisha sana.
Asante sana.
Hata nyinyi pia karibuni.
Asante sana. Haya, mtazamaji, umemsikia Hilda hapo akisema kwamba jukumu la kumlinda mtoto ni la jamii nzima, baba na mama, familia kwa ujumla inahusika hasa katika kulinda amani ya mtoto wetu, makuzi ya mtoto wetu na utu wa mtoto wetu. Kwa hiyo yale mambo ya kikatili, jamani, tafadhali tupunguze. Wale ambao mna matatizo ya kiakili, basi nendeni mahali fulani mkatibiwe, ili muweze kupona. Hilda, wale watu wanaofanya hivyo vitu wana matatizo ya akili eh?
Kuna uwezekano na matatizo ya akili, kuna uwezekano pia na wao waliwahi kufanyiwa ukatili utotoni. Kwa hiyo kuna sababu nyingi tu ambazo zinachangia.
Ambazo zinachangia.
Yeah.
Tutakuja kuzungumzia hilo siku nyingine.
Siku nyingine ni topic kabisa inayojitegemea.
Sawa. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, nikiwa hapa na Hilda, lakini kwa sasa tuende mapumziko kidogo, alafu tutarejea baada ya muda mfupi. Katika Kibubu leo tunaangalia nini ambacho mzazi unatakiwa kufanya ili kuweza kumwekea akiba mwanao kidogo kidogo.
Kwanza kabisa mzazi anatakiwa kufanya ni kuwekeza kwenye biashara, na biashara ambayo ana passion na kile kitu ambacho ataweza kumrithisha huyu mtoto mdogo. Yaani wao wanafanya pamoja. Nitatolea mfano biashara ya kupika keki, labda kuoka keki, au biashara ya vyombo, kwa sababu kile ndio kitakacho muhamasisha mtoto kufanya naye, kwa sababu mara nyingi sisi wa Afrika au wa Tanzania hatuna utamaduni wa kufanya biashara pamoja na mtoto. Yaani tumejijengea kwamba mtoto labda hana akili za kutambua kwamba mama yangu anafanya au baba yangu anafanya kazi hii, au mimi ninataka kufanya nikiwa mkubwa. Unakutana watoto wanakwambia nikiwa mkubwa nataka kuwa kama baba, kwa sababu anahisi kwamba vitu anavyofanya baba ni vyepesi mno au ni vitu tu vya kawaida. Lakini kama angekuwa anamshirikisha mtoto angepata uwanja mpana. La si ajabu hata mtoto angemshauri ni namna gani aweze kuboresha biashara yake. Hiyo ni ya kwanza, lazima ufanye kazi na mtoto ili kuwekeza, kwa sababu kuwekezaji wa kitu wa fedha kwa ajili ya future ya mtoto unaanzia kwa mtoto mwenyewe. Unaona, unaanzia kwa mtoto mwenyewe, umemjengeaje? Kwa sababu unaweza ukamwekea bondi akakutana na zile pesa akazitumia akazitapanya. Unaweza ukamwekea account, ukamfungulia account akakuwa mkubwa miaka 18 akakutana na hizo pesa akazitumia akazitapanya, kwa sababu hakujua tangia mwanzo zimepatikanaje. Kama zimepatikana kwa njia halali, ni vyema ukamwambia, ukaanza kupanga naye budget, ukaanza kwenda naye sokoni, ukaanza kwenda kwenye masoko kununua vitu, hata nguo zake za sikukuu ajue ni shilingi ngapi umebagaini ama hujabagaini. Kwa hiyo ni muhimu sana unapofanya vitu masuala ya fedha umshirikishe na mtoto. Usimuone kwamba ni mtoto mdogo au hana uwezo huo. Naweza kusema wa miaka 3 4 kushuka chini anaweza asiwe na mawazo hayo, lakini kuanzia miaka 6 wanajitambua kabisa, wanajua sasa hivi mzazi wangu hana pesa, hana ada, na anakwambia unadaiwa ada, mimi leo siendi, sipandi basi, kwa sababu tayari ameshajua hili swala linahusu fedha na liko beyond my limits. Unaweza ukawekeza benki kwa watoto wadogo, lakini pia unatakiwa uweke fixed account, kwa sababu tunapata matatizo, mtu anaenda anaichomoa ile hela anaitumia kwenye matumizi yake. Unaweza ukawekeza pia kwenye uwekezaji wa majengo. Kama una mtaji mkubwa sana, unaweza kuanza majengo. Yaani majengo nikimaanisha kwa hela ndogo sana unaweza ukajenga sehemu yenye frame za biashara. Frame za biashara zinaweza zikawa zinatoa hela ambayo inazunguka. Na ile hela unapoipata unajua kabisa hii nikipata hii hela ya kodi na hifadhi benki. Ndio unahifadhi sasa kwenye ile fixed account yako. Kwa hiyo lazima kuwe na swala la biashara hapo. Unaona kila kitu kinarudi kwenye swala la uwekezaji kwenye biashara. Na mtoto ajue kwamba mimi nina akaunti yangu ambayo ni ina fedha kiasi kadhaa. Leo upo, kesho haupo, umeanguka pu, anajua wewe mtoto anajua kabisa ile ni akaunti yangu. Kwa sababu hata akisimamishwa mahakamani kama mama amepokonywa mali zake, mtoto anaweza pia kujitetea akasema ile akaunti niliambiwa ni ya kwangu. Kwa sasa hivi kwa ndo mimi muda wote huu nilikuwa naongelea wale wazazi wenye kipato cha chini sana. Yeah, kwa sasa hivi tunashukuru kwamba tuna vitu mbalimbali vya kufanya. Kuna swala la kuwekeza kwenye kikoba. Ingawa sasa unatakiwa kikoba kiwe kimerasimishwa.
Kuna swala la kuwekeza kwenye kikoba, ambapo kule unaweza ukawa unanunua hisa zako ndogo ndogo za 2000, za 5000, za 10,000, ili unapochukua mkopo unaweza kuwekeza tena, kurudisha, kufanyia biashara tena, unarudi tena kwenye kuwekeza kwenye biashara yako. Ukizalisha zaidi unanunua hisa nyingi. Hilo ni swala la kwanza, unaweza ukaweka kwenye kikoba. Upato sishauri sana kwa sababu kuna kutapeliana na hawezi kurasimisha masuala ya upato. Kwa hiyo ningeshauri tu njia moja kwa huyu mzazi ambaye ana kipato kidogo, aingie kwenye vikundi vile vya uwekezaji, uwezeshaji wanawake kiuchumi. Wanaweza pia kupata mikopo ya serikali, wakawa na biashara yao ya matunda, biashara yao ya mboga, wakawa wanapata faida. Mwisho wa mwaka wanapata faida nzuri ambayo yule anaweza akapokea hata faida ya 600,000, 400,000, ambayo itamsaidia pia kumlipia mtoto ada yake shule, akabakiza na hisa zake zikawa pale pale hazijasumbuliwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwekeza kwenye kikoba. Kwa upande wa watoto, ili kuweza kumfundisha, kumpa ile elimu ya fedha, yani elimu ya fedha na uwekezaji, unaanza kumjengea kidogo kidogo kwenye ile hela unayompatia ya matumizi. Kwa mfano, kama ulikuwa umezoea kumpa labda hela ya matumizi 500 au 1000, unamwambia kwamba hii katika hii 1000 unatakiwa utoe at least 10% au 80% ya hii hela au 5% ya hii hela uhifadhi kwenye kibubu chako. Unaona? Kwa hiyo pale anajua, sasa unamwambia, atakuuliza mimi nataka bado hii hela haitanitosha. Unamwambia kwamba hii itakutosha, itakufaa hapo baadaye. Kwa hiyo anaweza akakata 10% kwenye labda 1000, 5% labda kwenye 1000 ambayo ni kama shilingi 50 nadhani kwenye ile 1000 anaweka kwenye kibubu. Kwa vile ni 50 ametoa kwenye 1000, anaona ni kadogo sana. Lakini akifanya hivyo kila siku, kila siku unamwambia nimekukabidhi 1000. Hapo unatoa 5% na hiyo nyingine unaenda kutumia kwa ajili ya nauli na chakula. Atakuwa anajijengea kwa sababu tabia ni kitu ambacho unafanya mara kwa mara ndio inajenga tabia. Lakini kama unamfanyia leo, kesho akumbuki, kesho kutwa unamfanyia, kesho kutwa hakumbuki. Hata itakapofika amekuwa mtu mzima anaanza kukatwa kodi, inamuumiza kwa sababu anaona nakatwa hela yangu. Lakini kama ukiwa unamuelewesha tokea akiwa mdogo kwamba hii 10%, hii 5% ni kwa ajili ya maendeleo yako au kwa ajili ya vitu vyako binafsi unavyovitaka, inajengeka akilini. Au pia anapokuwa tuseme anaanza kufikisha miaka 12, unaanza miaka 10 au 10 na miaka 10 nadhani hapo ndo anaanza kuelewa. Unaanza kumwambia swala la sadaka, yani swala la kutoa sijui 10%, kutoa 5% kwa ajili ya uwekezaji wake, kutoa yani mchanganuo mzima wa pesa, matumizi ya pesa yake anayopewa kwa ajili yake binafsi, auelewe au adapt, na sio mara moja tu. Anko akimpa anatakiwa apige calculation. Mjomba nani, ndugu mwingine akimpa au wewe ukimpa, anatakiwa pia afanye hizo mahesabu. Yaani lazima mkae chini mfanyiane mahesabu na kuwekea, unaona. Na unapomwekea hakikisha unamrudishia. Sio anaona kwamba umemwekea alafu humpi. Yaani unamwambia hii hela labda tutaiweka baada ya miezi mitatu tuangalie umetengeneza kiasi gani. Lazima ikifika ile miezi mitatu uwe mwaminifu kumrudishia. Otherwise usipomrudishia ataona mama kwamba au mzazi wangu ni muongo. Kwa hiyo siku nyingine hatofanya hicho kitu. Hatozingatia, anaanza kujifunza vitu vya uongo na utapeli akiwa mdogo. Sisi wenyewe ndo tunaingiza hiyo dhana ya utapeli. Au ataleta 500 au alikuwa na, kama umemjengea hiyo dhana ya kuweka 5%, anaweza hata akaongeza akasema naona hela yangu inakaribia kwa vile ni ndogo sana, naona niongeze. Lakini kama hukuwa unamrudishia, hawezi hata kuongeza kile kidogo anachokipata. Sasa ukizungumzia mama muuza mboga, hawezi kuwa na kibubu special. Kwa hiyo anaweza akafikiria sana sana akaona ni ili swala ni gumu. Wengine sasa unaweza ukakuwa na dumu. Mimi mzazi wangu alikuwa anatuwekea kwenye kidumu. Kidumu hivi vidumu vya kufungua juu kabisa. Inaingia shilingi 100, 200, ngapi, unadumbukiza kwenye dumu za la lita 5 au la, na linakaa juu kabatini, na unakuwa mwaminifu kwa sababu mmejengewa uaminifu. Huwezi ukapanda eti kule juu unaenda kufungua ili utoe. Hapana. Kama umejengewa uaminifu, unampa tu mama hii, unaamini kwamba ameenda kuiweka. Unampa tena, ameenda kuiweka. Kama hiyo ya dumu ni changamoto, mwingine anatengeneza kwa fundi seremala vile vibubu vyetu toka tukiwa enzi na enzi. Vibubu vinafungwa, yani vinabanwa na pini kabisa, yani na misumari. Kwa hiyo mtu anadondosha pale 1000, 200, shilingi ngapi, unaambia hii tutaifungua mwisho wa mwaka kwa ajili ya Holiday, au kwa ajili ya matumizi yetu, au kwa ajili ya school fees, au kwa ajili ya nini. Yaani lazima umwambie target. Yaani lazima umwambie lengo ni nini hasa la kuhifadhi hii hela. Na lengo lazima linapofika ule muda wa kutumia ile hela, lazima utekeleze kwa ile hela, aone imetumika kwenye iko kitu mlichopanga. Unaambia unaona sasa hapa nalipia ada yako, naongezea kwenye hela yangu. Hata kama ulikuwa nani unazikusanya zile changarawe zote, unamwambia unaona hapa sasa naenda kulipia ada yako, naongezea, umenisaidia sana. Aone receipt, unaona, aone yani inampa pride kwamba mimi pia ni part of the family, mimi ni mmoja wa wanafamilia, kumbe na mimi naweza kuwekeza kwenye familia, kumbe na mimi na mchango kwenye familia. Lakini sasa sisi tunakurupukaga, unakuja huku juu ndo ameshatimiza miaka 18, unamwambia na Jose, toa 10%. He, anakushangaa. Yani hakuwa na hiyo culture, hakuwa na huo utamaduni. Kwa hiyo anakuwa anashangaa, na watoto wengine wanakuwa wachoyo sana. Yani hawezi kutoa. Anakuuliza hii ndio umenipa wewe au amenipa anko? Kanipa anko. Anko kasema ni ya ice cream. Sasa umwambie tena habari za nini, hata kama kuna ice cream ya 3000 anakuambia nitanunua leo ice cream, kesho nitanunua ice cream, kesho kutwa nitanunua ice cream mpaka hela iishe. Lakini hana swala la uwekezaji. Tumekuwa tunaona mabadiliko makubwa sana kwa watoto. Na watoto wanatushirikisha vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo hata mzazi huwezi ukafikiria. Nikikwambia huyo mtoto alikuwa anaongelea kwamba nikichukua mkopo nisiporejesha kwa wakati nyumba inauzwa. Mtoto wa miaka 7 anakuambia kitu kama hicho. Wewe unafikiri ulikuwa unaongea tu wewe na mama au wewe na baba, ulikuwa unaongea mnajadiliana tu, mna paniki kwamba hamjarejesha sijui na nini, mtoto haelewi. Lakini mtoto anaelewa. Wakati tunafanya topic ya uwekezaji na fedha, watoto walifunguka, wanajua hadi calculation za kubalansisha kwamba hiki kimepunguzwa bei, wanasema kwamba ni sale, lakini in reality sio sale. Unaona? Kwa hiyo mkifanya zile calculation anagundua bora nichukue hiki chenye vingi ambacho hakiko kwenye sale kuliko nichukue hichi kimoja ambacho kiko kwenye sale. Unaona? Kwa hiyo mtoto anapiga mahesabu pale, mnapiga naye mahesabu, mnagundua kwamba huyu ana uwezo mkubwa. Watoto wanajua mpaka brand za vitu. Wewe mwenyewe mimi walinitajia brand pale hata sizijui, unaona? Lakini anajua brand ipi ni expensive na ipi sio ghali, unaona? Na anajua ipi ina quality na ipi haina quality. Anajua mpaka tofauti zake. Brand za perfume, sijui TV, sijui magari, sijui vyovyote uongelee anajua. Lakini kwa hiyo mwingine mzazi anaweza akamchukulia poa akaona huyu haelewi, ajui hata vinapatikanaje, lakini kumbe mtoto anapiga mahesabu yake akilini. Nikiwa mkubwa nitakuwa nitanunua hiki, nitakuwa ni mtu wa aina hii, nitakuwa, kwa sababu wale sio watoto, ni vimtu vidogo vinavyokuja kuwa watu wazima. Kwa sababu mnaweza sasa hivi watoto wana IQ kubwa sana, mnaweza mka-argue, yani mkabishana hapo point, ukagundua wewe uko kwenye makosa, lakini kwa vile ya utu uzima wako ukaambia hizo point hiyo sio sahihi. Lakini akaenda akafanya utafiti wake mwenyewe, akarudi tena akakwambia point ile ile, yani imeshapita hata wiki, anarudisha point ile ile ya fedha. Mama, ulisema kwamba tukichukua mkopo hatuwezi kunyang'anywa nyumba. Mbona kuna hiki na hiki na hiki, kuna fulani alishanyang'anywa nyumba, nyumba ilishauzwa. Unaona? Kwa hiyo tuwe makini mama katika matumizi ya fedha.
Maria Montessori alikuwa daktari wa Kitaliano, mwalimu na mvumbuzi aliyesifiwa kwa mbinu yake ya ufundishaji kwa watoto wadogo. Alifungua shule ya kwanza ya Montessori au nyumba ya watoto huko Roma mnamo Januari 6 mwaka 1907. Baadaye alisafiri ulimwenguni kote na kuandika juu ya mbinu yake ya ufundishaji na utoaji wa elimu, akiwavutia waumini wengi, na sasa kuna maelfu ya shule za Montessori ulimwenguni kote. Maria Montessori alizaliwa mnamo Agosti 31 mwaka 1870 katika mji wa Chiaravalle, Italia. Baba yake alikuwa meneja wa fedha serikalini. Mama yake alilelewa katika familia iliyothamini sana elimu. Alikuwa msomi mwenye bidii, licha ya kuwa haikuwa kawaida kwa wanawake wa Italia wa wakati huo. Kiu hiyo hiyo ya ujuzi iliota mizizi kwa Maria, na alijikita katika nyanja nyingi za masomo kabla ya kutengeneza njia ya elimu aliyoipa jina lake. Kuanzia utotoni, Maria aliishi Roma, akilelewa katika paradiso yenye maktaba, majumba ya kumbukumbu na shule bora. Maria alikuwa mwanafunzi bora mwenye kujiamini na asiyetaka kuwekewa mipaka na vikwazo vya kimila kama mwanamke. Katika umri wa miaka 13, aliingia katika shule ya kiufundi ya wavulana akiwa msichana pekee na kufaulu kama mhandisi. Hata hivyo, baada ya muda alibadili mawazo yake, akaamua kuwa daktari. Alituma maombi katika chuo kikuu cha Roma. Mwanzoni alikataliwa. Hii haikumkatisha tamaa. Alifanya jitihada za kuchukua kozi fupifupi na baadaye alipata kibali na kufungua milango kwa wanawake wengine kusomea udaktari. Aliendeleza shauku ya elimu, akihudhuria madarasa ya ualimu na kujiingiza katika nadharia ya elimu. Masomo yake yalimpelekea kuchunguza na kutilia shaka mbinu zilizokuwepo za kufundisha watoto wenye ulemavu wa kiakili na kimakuzi. Fursa ya kuboresha mbinu hizi ilikuja mwaka 1900 alipoteuliwa kuwa mkurugenzi mwenza wa taasisi mpya ya mafunzo ya walimu wa elimu maalum. Maria alifanya utafiti kujua ni njia gani za kufundisha zilifanya kazi vizuri zaidi, na kwa kuwa alikuwa daktari wa akili, watoto wengi walionekana kuelewa kwa kiasi kikubwa, na programu yake kwa mara ya kwanza ikatangazwa kuwa yenye mafanikio makubwa. Mnamo mwaka 1907, Maria aliamua kufungua kituo cha kulelea watoto siku nzima huko San Lorenzo, wilaya ambayo kipindi hicho ilikuwa masikini katika jiji la Roma. Wanafunzi hao walikuwa vijana ambao hawakuhudumiwa vizuri, wenye umri wa miaka 3 mpaka 7, ambao waliachwa na wazazi wao wajitegemee wakati wazazi wakitoka kwenda kazini. Kwa kutumia uchunguzi wa kisayansi na uzoefu alioupata kutokana na kazi yake ya awali na watoto wadogo, Maria alibuni nyenzo za kujifunzia na mazingira ya darasani ambayo yaliwafanya watoto wawe na hamu ya kujifunza na kuwapa uhuru wa kuchagua nyenzo zao wenyewe. Kwa mshangao wa wengi, watoto katika programu za Maria walisitawi, wakionyesha umakini, uangalifu na nidhamu ya hali ya juu iliyofanya waelimishaji mashuhuri, waandishi wa habari na watu mashuhuri kusimama naye. Kufikia mwaka 1910, shule za Montessori ziliweza kupatikana kote Ulaya na baadaye kuanzishwa kote ulimwenguni, ambapo shule ya kwanza ya Montessori ilifunguliwa huko Tarrytown, New York mnamo mwaka 1911. Mpaka sasa nchi nyingi zina shule za Montessori ikiwemo Tanzania, na hiyo ndiyo alama aliyoiacha Maria. Alifariki mwaka 1952 akiwa na miaka 81 huko Amsterdam.
Namna baada ya kusikia simulizi hiyo, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Niwashukuru wale wote pia walioandaa makala hii, bila kuwasahau wale wote ambao wameshiriki mwanzo mpaka mwisho kuwa nami katika kutoa maoni mbalimbali. Usisahau pia kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi na usipige simu. Namba hiyo pia inapatikana kupitia WhatsApp. Kwa hiyo unaweza kutuma message kwa njia ya kawaida ama ukatuma message kwa njia ya WhatsApp. Kushukuru sana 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 kwa kuchagua kuangalia Kidani. Mpaka siku nyingine tena, kwa sasa kwa heri.